Karibu sana mwanamichezo, hapa ni stesheni wanamichezo wanapojikusanya na kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi, na mbele ni mzee wangu mzee Chembela. Asalamu alaikum.
Kwa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Sauti inapanda.
Isipande vipi?
Najisikia vizuri nikiona sauti inapanda mzee Chembela.
Niko salama, niko fresh.
Licha ya kufungwa Misri, lakini sauti yako iko juu.
Ile ni jambo la kawaida. Wale si watakuja kwetu?
Lazima waje.
Basi tutaangalia na sisi tunafanya nini.
Kwa kila mtu ashinde kwao.
Ndio maana yake. Yes, kajidai kwao na mimi nitajidai kwetu.
Lakini ilikuwa ni furaha sana kwa mnyama ambaye haikudumu kwa muda mrefu.
Haikudumu kwa muda mrefu, naye akaja akapigwa pa. Kakaa kitako. Aendi tena kokote yule.
Aendi huko ana michezo mitatu.
Michezo mitatu atashinda yote.
Ikiwezekana.
Sasa sikiliza, kuna mmoja na 7, walobakia wana 5-5. Hebu niambie, yeye ana pointi ngapi?
Yeye ana pointi 0 bin 0.
Sasa 0 bin 0 unakwenda wapi?
Piga mechi zote tatu.
Zinatakiwa 2.
Atashinda mechi zote tatu.
Ndio nakwambia zinatakiwa 2 ndio ziende.
Shinda tatu anakuwa na pointi 9 kimahesabu.
3. Sasa na hao walikuwepo hawa wanakuwa washindi wao, wanafungwa tu.
Ndio wanafungwa na yeye.
Hamna lolote. Yule kishakwama, kishakaa mwaka huu.
Katia tamaa mapema sana.
Kweli nakwambia kishakaa. Mimi nishakwambia, nilikwambia huko akienda atapigwa, sikapigwa. Nje? Chomoa chomoa na wewe.
Lakini mzee Chembela umeshuhudia amecheza mpira mzuri ama nini?
Mpira gani? Ule mpira wa kawaida tu. Wale wote kwanza wamekutana. Babu mziki ule aliopiga Yanga ule na wale Waarabu. Mziki kama ule unawakuta Simba au wale Express wanakufa. Tena wanakufa mdomo wazi.
Kwa nataka kusema Yanga ni mbabe kakutana na wababe wenzie.
Yaani nikakutana na wababe wenzie ile, wewe sikiliza. Wewe kama unataka kujua wafuatilie Waarabu wale wanachokisema. Ndio utajua. Wale Waarabu wanachokisema ndio utakijua. Wamefurahi sana kuwafunga. Yaani wangechukia sana kutoka draw.
Tukatona na Young Africa.
Kwa sababu wangejua kwamba huko akija hawapati kitu. Wanajua wale. Lakini ndo mpira ndo dakika 90 wamepata goli 2 sawa na pointi 3. Yeye wa kwanza, mimi wa pili. Natosha.
Lakini mazingira ya kundi lako unalionaje mzee Chembela ukiwa nafasi ile ile ya pili
Napita. Mimi napita kundi lile.
bila kuongeza jitihada?
Napita nakwambia. Na timu yangu hii napita mimi.
Na wale waliozoea
Sione vile kagoma yule Al Hilal. Umeona ile? Na wengine watagoma, si kweli. Haiwezekani.
kwenda robo robo.
Watajijua wao wenyewe. Mimi robo naingia na nusu naingia.
Mbona msimu huu kama mambo yamegeuka?
Ndio atageuka hivyo hivyo tu. Si wenyewe wanataka.
Au dua zenu mzee Chembela, wazee wa Yanga?
Huwa hawana mpango. Wachezaji wanaochukua wanawaleta hawana mpango. Kwa hiyo tuache kama walivyo.
Kwani ukumuona Libasse Gueye?
Kafanya nini? Zaidi ya kuonyesha cheni zile.
Mzee Chembela.
Kafanya nini?
Chembela bwana, mmeanza kuwananga mapema.
Si atoa nangi. Mchezaji mzuri. Umeona wa umbile na mwili na sura labda. Lakini sio kimpira.
Yaani mechi moja tu tayari.
Hamna kitu mule. Hamna kitu. Mule hamna kitu.
Lakini kidogo watu wa mpira wanasema kama boli linaonekana mguni.
Sawa. Kama boli inaonekana mguuni sawa. Kuna mtu mchezaji mmoja wa Simba tulimkata dawa mkononi, akawa tena mpira wake ukawa umekufa fufa. Na yule tunamzengea tukate ile mikufu ile, tuangalie itakuwaje.
Yupi huyo mzee?
Huyo huyo mchezaji mpya.
Yaani huyu mpya mnataka kukata mikufu.
Tuangalie atakuwaje.
Oh, nahisi ile mikufu ina namna.
Inawezekana, kwani yule aliponyang'anywa ile dawa yake kwenye mkono si alikuwa mpira wenyewe tena umekufa kufa?
Kwani yule ananyang'anywa dawa kwenye mkono ni nani?
Alikuwa siji nani yule mtu mchezaji mmoja wa Simba yule.
Kwa na huyu naye mnataka mtoe mkufu.
Tuangalie ataendelea kucheza vizuri au vipi?
Lakini mzee Chembela ule ni utamaduni tu wa huko wanakotoka.
Nchi gani?
Huko Senegal.
Yule anatoka wapi kwani?
Senegal.
Anatoka Senegal. Mbona Sadio Mane hana, wale wengine hawana, wale wengine hawana, na wanaanguka kila siku tunaangalia mpirani.
Kwani mwakagua kwa kuta hawana?
Kwani yule tumemkagua kaanguka mwenyewe, kazi yake kama kuweka kazi weka ovyo.
Yaani kazi yake ovyo.
Kwani hujaziwahi kuziona kwenye madaladala humo? Watu wanapoziweka ovyo watu wanaziona.
Mzee Chembela.
Sasa mzee Chembela vipi?
Kwani mimi nilikuwepo huko Umangani? Si klipu zile ndo zimeonyesha.
Kwamba kuna watu wanaziwekaeka ovyo.
Kiziweka ovyo watu wataziona.
Kuna shida gani kama ni tamaduni za kwenu?
Sasa si mpaka tujue kama kweli tamaduni. Mimi sijakataa kama sio tamaduni. Lakini hao wenzie wanacheza mpira na wanaanguka na jezi inapanda juu lakini hazionekani. Sasa labda wao, labda tumpigie simu Sadio Mane tumuulize.
Cha labda muulize kuhusu
Si hizo kwani si Senegal umesema?
gari ndio
Sasa ndio na sasa tumpigie simu tumuulize.
kwamba wanavaa.
Mnavaa? Akisema tunavaa si basi. Ili iweje atatuambia basi maisha.
Wapigiwe simu Sadio Mane.
Atatuambia wanavaa. Akisema tunavaa basi si ndio utamaduni? Utamaduni.
Ila unaongea maneno makali.
Sio makali ya kawaida. Hayo ya kawaida kwani mimi nilikuwepo Uarabuni?
Uwepo.
Sasa waliona kina nani? Zimesambaa kwenye mitandao yote Tanzania, yote Tanzania nzima imesambaa hiyo. Sasa mimi kwa ndo naona, mimi sina nukuu tu. Kwa hiyo ndio hivyo mjukuu wangu, hali ngumu.
Lakini kwa mazingira ambayo Simba amefungwa goli, kama uliyatazama vizuri, nini ambacho Simba walikuwa wamepungukiwa zaidi mpaka kupelekea kufungwa goli moja na Jacques Diarra?
Kapombe kishaisha yule. Tatizo kubwa Kapombe kishakwisha.
Ameshamaliza
Katumia nguvu nyingi. Sio kwamba umri, nguvu nyingi katumia na kishaisha. Ukitumia nguvu nyingi unajua unaisha. Hapo chini sisi tulikuwa na mtu jamaa yetu mmoja alikuwa anabeba magunia makubwa makubwa, lakini sasa hivi hawezi hata kilo 2 kuzibeba. Sasa ukitumia nguvu nyingi unakuwa maisha.
ni kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi ndio inapelekea kwa kuchoka mapema.
Ndio. Wewe unaonaje?
Kwani hakuna watu wenye umri mkubwa au umri sawa na Shomari Kapombe afu wako Young Africans?
Sasa yeye inategemea na mifupa ya binadamu ikoje. Kuna mifupa ya binadamu mingine mizito, mingine miepesi. Umeona? Unajua mimi kama mimi mwanangu ana mfupa mzito sana.
Mwanao wa kike.
Lakini ana nyama nyingi. Lakini mifupa yake daktari amesema mizito sana. Sasa hiyo sinategemea
Kwa inategemea na mtu kimaumbile.
kimaumbile.
Unataka kusema Shomari Kapombe ameshatandika daruga.
Yule anachezea ujanja kama anavyocheza Chama. Lakini kwa kuchoka kishachoka. Sasa hivi watu wanakimbiza. Kuna watoto wanakimbia blaza. Sio mpira ule laelae wa ujanja ujanja. Uwe stable kukimbia na kumiliki mpira. Sasa hivi kuna watoto wanacheza mpira. Sio mchezo.
Mzee Chembela, unasema mpira wa ujanja ujanja ndio upi?
Mpira wa ujanja ujanja si huo umeisha mpira, lakini unajifanya wewe bado umo tu. Sasa unaona? Kama Chama ajifanya yeye bado yumo, mpira umeisha. Kapombe alifanya bado yumo, mpira umeisha. Umeona? Sasa lazima upate watu wanaojua mpira wao wanakusaidia wewe usiojua, uliokwisha. Sio usiojua, uliokwisha.
Unaona watu wakienda kupindua meza. Unaona hiyo?
Wapi?
Wenye pointi 0 bin 0.
Hawapindui meza. Sio wanacheza hapa Dar es Salaam. Hawapindui. Kwani hawajaumia pale kwa Mkapa? Kwani pointi wamekosa wapi? Sasa kutoka kwa Mkapa pale wamekosa pointi. Sasa hiyo watakosaje kukosa?
Lakini na wenyewe wana wazee pia.
Wazee wanakuwa pale, kuna wazee bwana pale. Pale hakuna wazee pale. Wako watu wa kawaida tu. Wazee hakuna.
Lakini Yanga unajua mnajivunia wazee sana.
Wazee wapo, Yanga wazee wapo. Na wenye maamuzi wapo.
Kwani wazee wa upande wa pili hawana maamuzi?
Hawana maamuzi wale, hawana maamuzi. Wangekuwa na maamuzi saizi zamani Mwindi kishaondoka yule. Hawana maamuzi. Hapo wana njaa. Wana njaa.
Kwamba Yanga Afrika hamna njaa.
Wameitishiwa mkutano sija wa watu wangapi na nimezipata hizo za ndani ndani. Watu siji 15 si nini. Wanamuuliza maswali kiongozi, oh kaleta ujanja, tendeni tukale, tukirudi tutajibu maswali. Wanarudi pale kwenye kikao wanasema oh bwana sasa hivi muda umekwisha, twendeni tukapande gari twende Zanzibar. Wamepewa laki laki, wametulia kimya kwenye bahasha laki laki, wamepewa wametulia kimya. Hakuna swali waloulizwa wala nini. Tukirudi tutaita mkutano mpaka leo. Sasa wale wana akili timamu bwana, wale wenda azimu tu.
Lakini nyumba ya jirani yako ukiharibikiwa naona haribikiwa pia, Mzee Chembela.
Kweli si kweli. Mimi nyumba yangu imeungua moto, lakini nyumba zilizobakia zote, nyumba yangu mimi imeungua moto, umeme wa TANESCO, Mpaka leo mimi hawajanilipa senti 5, na kila nikiwafuatilia wananipiga piga chenga, lakini nyumba za jirani pale hakuna hata mmoja alionisaidia mimi. Sasa nyumba ya jirani iungue afu wewe usaidie, unasaidiwa vipi? Watu wanakuangalia tu kama mimi wanavyoniangalia watu wa jirani zangu pale, nyumba yake imeungua moto leo na nini na umeme wa TANESCO. Sawa. Anaishi kwenye banda sasa hivi. Sawa. Umeona hiyo? Madai napeleka hakuna kitu. Huyu anaongopa hivi, huyu anaongopa hivi. Umeona? Basi ndio ilivyo.
Kwa hiyo jumba bovu likikufia litakufia mwenyewe.
Pia mwenyewe. Umeona serikali yetu ndio hiyo na shirika letu ndio hilo, lakini haliko sawa. Ndio sawa sawa na Simba, wazee wao wapo na kila kitu kipo, lakini hawako sawa. Basi ndio hivyo tunapokwenda.
Sio kwamba mnashiriki kuihujumu.
Hamna mtu anamuhujumu bwana Simba, hakuna mtu anayehujumu Simba. Umeona, hakuna mtu anayehujumu Simba. Ni jambo la kawaida tu. Sisi jirani zao ndio, lakini sisi hatuwezi kuwasaidia. Umeona? Hatuna msaada huo.
Ni dhahiri mzee Chembela, daraja la Young Africans limekuwa zaidi ya na daraja la Simba limeshuka chini.
Wewe mwenyewe uoni?
Mimi nakuuliza wewe.
Babu, uoni wewe kwa macho, hata kuangalia, hata kusikia. Uoni?
Lakini bado viongozi wa Simba wanatuthibitishia kwamba Simba bado iko kwenye reli.
Sawa, iko kwenye reli. Sasa kumbe utakwambiaje imevunjika ile? Haijavunjika ile, iko kwenye reli. Lakini si unajua kuna reli mbovu, kuna reli mpya zimetengenezwa. Kwani ile ya zamani haipo?
Kwa hiyo ni
Reli ya zamani kwanza haipo?
ipo.
Kwa nini kuna mwendo kasi reli mpya? Ndio inavyotakiwa. Uwe na vitu viwili. Wale pale wanasajili veterani. Sasa na veterani sasa hivi hawawezi kwenda na watoto wadogo. Watoto wadogo sasa hivi wana nguvu za kukimbia, wana nguvu za kupiga, wana nguvu za mwili. Utaweza wapi?
Yaani mzee Chembela, tuseme Yanga kufanya vizuri sio kwa kuwa Simba anafanya vibaya, ni Yanga wameamua kuseti standard yao wenyewe.
Hamna. Yanga sasa hivi anatengeneza watu babu. Ameshaondoka kwenye mfumo ule, mwaka huu huyu, mwaka huu huyu, wameshaondoka. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Yanga anatengeneza timu, anataka yani Afrika wajue na ile timu wanayoitengeneza.
Shukrani sana mzee Chembela.
Sasa sikiliza nikwambie. Kuna swala moja mimi nataka niliongelee kwa wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga. Umeona, hili swala wakae kwa makini kulisikiliza. Hakuna umoja wowote wa Yanga na Simba wakachanganyika wakawa umoja, siji ikawa grupu au ikawa siji friends wenyewe wanavyosema. Hakuna swala hilo, wanaiharibu timu. Mimi nasema hii timu inaharibika sasa hivi.
Yaani
Yaani hawa wapenzi wa Simba, hawa wapenzi wa Yanga wachanganyike waunde grupu moja. Hilo swala hilo toka enzi ya Nabii hakuna swala kama hilo.
lakini wanasema wao wamechanganyika kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa.
Ndio nakwambiaje? Hakuna, sio timu ya taifa, hata kama sio timu ya taifa tu. Sio timu ya taifa tu. Hili swala halipo. Serikali sawa ndio inakubali timu ya taifa, lakini wanalo jambo lao wanalifuatilia wale. Na watakuja kulijua Yanga nini matokeo yake mwisho. Watakuja kulifahamu matokeo yake mwisho ile jambo wanalianzisha.